Mdogo wangu, mambo ya leo nikute huko sokoni. Oya acha.
Udugu, kitu gani tena kilichokukuta huko?
Si kuna lidada hilo sasa limejikuta libonge likanipush.
Udugu, kama nakuona vile.
Yaani nilipolijogoa siku nzima nimebaki nimeshangaa.
Nakujua udugu wangu, kwenye hayo mambo hujawahi poa wewe.
Na feli wapi kwa mfano udugu wangu?
Mbona pambe udugu wangu, fanya kama ningekuwepo baba. Hilo timbwi lenye tungeliwasha pale. Ah, asingeamini macho yake.
Mbona pambe?
Hodi jirani. Hodi.
Karibu.
Karibu jirani.
Asante.
Karibu.
Asante sana Mungu. Asante. Nipo.
Umeadimika.
Nipo.
Karibu.
Kazi tumetingwa na kazi.
Ah, karibu mwe.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Asante.
Da. Karibu kae.
Asante.
He, jirani yangu, mbona umeadimika hivyo jamani?
Mihangaiko ya kazi jirani yangu.
Ndio uadimike hivyo jamani?
Yaani mihangaiko ya kazi, yaani hatutulika nyumbani. Leo ndio nimepata muda ndio nimekuja kusalimia jirani.
Bora umekuja jirani yangu, maana hapa nina changamoto kibao.
Changamoto gani jirani yangu?
Nilikuwa na wageni wangu wawili.
Ndio walifanyeje?
Leo ni siku ya tatu sioni hapa.
Uliwakaribishaje hao wageni bila barua ya mwenyekiti? Muda mwingine unaweza ukakaribisha na wajambazi wakakuua mwenyewe. Ulitakiwa waje na barua wakaribisha kwa mwenyekiti, mwenyekiti ndio wajue watambue. Utakaribishaje wageni wa namna hiyo? Watakuja kukuua au watakuja kukufia humu ndani, utasemaje kwa mwenyekiti?
Jirani yangu, wewe unanishauri sio kunisodoa.
Jirani yangu, bora jiongeze mwenyewe uende ukawatafute. Kesi nyingine itatokea, watakuweka ndani. Ukawatafute tu uende tukawatafute. Jiongeze siku tatu zote. Wewe jiongeze tu ukawatafute.
Eti ila jirani umeniogopesha. Ngoja nikawatafute tu jirani.
Na kweli jiongeze kawatafute tu.
Da.
Sababu kesi hizo zitakupisha.
Jamani, mimi naogopa kwenda jela kwa kweli.
Ndio nenda kawatafute, utafia jela na wewe.
Nisije nikanyea debe mimi.
Ndio jitahidi sana watafute watoto wa watu.
Shoga, mimi naondoka rafiki yangu. Nawahi nyumbani, nina kashida nataka nikakafanye. Nimekaacha nyumbani. Naondoka.
Kwa ndo naishi hapa. Unisaidie kuwatafuta. Umenishauri vizuri kabisa. Tumetoka nyumbani tumeongozana, tumefika hapo nasema mnaniaga kweli jamani. Twende basi ukanisaidie kutafuta. Tawapatia wapi mimi?
Sio kwa kuchoka huku jamaa. Yaani kwenda kupakia kweli kwenye mabanda mimi. Chota mimaji. Sema basi tu kwa sababu nimeamua kubadilika, lakini bila hivi nimechoka. Sio poa.
Shoga yangu, siwezi kwenda kukusaidia kutafuta watu wenyewe siwajui. Ulijitakia mwenyewe, mimi naondoka. Jela yenyewe naiogopa.
Hii ndio wakati wa pili jamani.
Wewe mbona kama umechoka hivi? Shida nini?
Sister, wewe ni uwanja ulivyong'aa huu. Leo nimeamka saa 11, nenda nimesafisha mabanda kule, nimekuta na maji. Kwa kuchoka huku sio bure.
Safi sana mdogo wangu. Hapa kweli nimeamini umebadilika. Yaani yule mdogo wangu niliyomzoea amebadilika kabisa. Amekuwa mtoto mtiifu sana. Asante Mungu.
Ndio hiyo sister. So unanisikia tu hapo unatoa na zawadi.
Mdogo wangu, mi sina zawadi yoyote ile zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kama tu umeweza kubadilika hivi mdogo wangu. I say.
Dada samani.
Kuna shida gani mwenzangu?
Samani dada. Na dada wawili nawatafuta. Mmoja ni mnene, mweusi amenyoa, mwingine ni mweupe amesuka knotless. Utakuwa umewaona sehemu?
Aha, itakuwa ni wale wapuuzi niliokutana nao sokoni siku ile.
Kumbe umekutana nao? Basi naomba nielekeze mahali walipo.
Nikuelekeze tena? Sina muda wa kukuelekeza. Sina mijitu yenyewe ile.
Sasa nitafanyaje mimi jamani?
Yaani kwanza cha kukushauri hapo ndugu yangu, rudi tu nyumbani ukapike. Wewe ni watu wazima, mtu mzima atafutwi, watoto watafutwi na wakubwa watafutwi. Ni kama hapo kwenye mambo yao, unajichelewesha mami. Wewe nyumbani.
Mimi jamani, mimi nachoka mimi.
Hautachoka sana mwaka huu. Kumbe bado hujasema. Kama vinaiva ndio vimeanza.
Ah, jamani, sijui nitafanyaje hapa mimi. Yaani najuta kuwapokea wale wageni, najuta kabisa, najuta. Yaani ningejua hata nisingewapokea. Sijui naenda kuwatafutia wapi, sijui nipite huku, sijui nipite huku, sijui niende. Ah, watarudi wenyewe, maana wale ni watu wazima. Nishachoka.
Sawa mdogo wangu.
Naomba tumshukuru Mungu kwa yote. Omba. Baba, tunakushukuru. Tuna kila sababu ya kunyenyekea mbele za uso wako Mfalme. Baba, endelea kumtunza, endelea Mungu kumpigania pekee. Mpe amani ya moyo wake, mpe Mungu kila anachokihitaji, kwa sababu umesema nishukuruni kwa kila jambo. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukushukuru Mfalme. Asante Mungu kwa kumbadilisha mdogo wangu. Ninakushukuru jemedari wa vita, Simba wa kabila la Bwana Yesu, nimekuja kushukuru nikiwa mikono mitupu mbele. Najua Mungu unanijua vema na unaujua moyo wangu Mfalme. Asante Mfalme wa amani, sina neno zaidi ya kukushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Naomba Mungu endelea kumsaidia na kumbadilisha kila hatua, mpiganie Mungu kila hatua, nenda kambariki hata kazi za mikono yake Mfalme wa amani. Jemedari wa vita, simama naye, usimwache popote. Atambue kuwa wewe ni Mungu unayeweza yote, Mfalme. Katika jina lako Mfalme wa amani, nikiomba haya na kushukuru. Amen.
Amen.